Itakuwaje? Hasa itakuwaje? Hasa itakuwaje? Mapenzi umedanganya. Hasa itakuwaje? Hasa itakuwaje? Hasa itakuwaje? Mapenzi umedanganya.
Kaka, nadhani unaiona hali ya mama jinsi ilivyo. Fanya basi utaratibu aweze kupata dawa.
Da. Mama, kwani unajisikiaje? Afu mama, acha kuwa hivyo. Unajiregeza, unakuwa regerege sana mamangu. Da. Datina iko hivi. Hebu ngoja nije kwanza.
Sasa unaenda wapi bila kutoa jibu?
Nakuja, wewe utulie.
Mama, kwani unajisikiaje mama yangu? Usiwaze mamangu, mimi najua utapona na Mungu yuko pamoja nasi na najua pia utapona mama yangu.
Bwana shemeji.
Naam shemeji.
Mimi tu nishukuru kwa ujio wako hapa wa kumjia dadangu. Huyu ni kama mdogo wetu, japokuwa ni wa nje ya ndoa, baba alichepuka akampata huyu, na bahati mbaya mama yake alifariki, akaenda kulelewa na bibi yake, na bibi yake alikuwa na maisha magumu sana, ndo tukaenda kumchukua kuja kuishi naye. Lakini na hapa kwa bahati mbaya wazazi wetu tumetangulia mbele zake. Zingatia tu hayo shemeji yangu.
Basi sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa na nitamthamini mke wangu kwa sababu nampenda na nitamheshimu. Kwa hiyo kuhusu hilo mimi nakuomba tu ondoa wasiwasi kabisa.
Aika mdogo wangu, naomba ukaitunze ndoa yako, sawa?
Sawa dada, usijali, nampenda sana mume wangu Shingitai.
Basi sawa.
Kaka Mjula, mali yangu unaweza kula wewe, maana yeye ndio alobaki mzazi kwetu.
Shemeji, hivyo sisi tulikuwa tunaomba kuondoka kwa sababu muda nao kidogo umetutupa na tunapoenda ni mbali kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mturuhusu ili kusudi tuweze kuondoka.
Na kuhusu hilo shemeji, kwangu ondoa shaka kabisa.
Eti.
Tutaonana tu huko mjini. Mungu awatakie maisha mema.
Kichwa baba leo mama ndo kageuka kichwa cha famili, anamutesa baba. Oh mama ye, saite kuwaje, saite kuwaje, saite kuwaje mapenzi.
Hivi mke wangu, muda wote umekalia vyombo na unajua kabisa mtoto hajala na muda wote anatakiwa arudi shuleni. Hivi unakuwa unafanya hivyo mke wangu? Kwa mwelewa basi mke wangu.
Hivi wewe hauna mikono ya kupika au ndio kila kitu unanitazama tu mimi? Haya, siku nikifa na nyewe mtakufa kwa njaa, sieti muone kwanza kama mjinga.
Mjinga nani? Hivi
Oa mzee, vipi mzee?
Ah, swali babu. Swali.
Kizi.
Freshi.
Harakati zinasemaje?
Ah, taratibu.
Au vipi?
Eh bana.
Ah, mwanangu maelekezo yako sielewi.
Ah, mimi nilikwambia ukifika hapo utakutana bango limeandikwa kwa Mrombo. Unapoteaje babu?
Ah, sasa nilikuwa sijui kama kuna mtu anaitwa kwa Mrombo hapa. Yaani mwenyewe nimeshangaa nimekutana na bango hapa.
Basi sawa, tuachane na hayo. Vipi lakini ile issue yako ya udalali ushaacha?
Oe, naachaje mishe zangu hizo ndio kazi yangu. Kwanza sikia. Kwa sababu ndio nimekizi kabisa na vigezo kila kitu ninacho, kibali kila kitu.
Ndio.
Oe, naweza kuuza hata Ikulu. Oe, chochote mimi nauza baba. Hata uhai wa mtu na
Bwana mimi naaminia bwana.
au vipi?
Wala kwa shughuli zako babu. Ah, hapo sina swali.
Baba sinaga swaga mbovu mimi.
Bwana mimi na mchongo.
Hivi wewe. Hivi niachie. Niachie. Inuka nakwambia.
Nyanyuka, wewe si mwanaume.
Mbona ungeinuka mwenyewe? Yaani nikiinuka hapa nitakuua wewe. Nani hebu fuata simu ndani hiyo. Sio mpigia bibi yako ndio ujinga unaofanya mama yako hapo. Niachie.
Nyanyuka, wewe si mwanaume leo hivi. Nyanyuka sasa.
Elekeze mwanangu.
Na mchongo hapa. Tulikuwa nisikize kiumakini kabisa. Si unajua tena.
Lete kazi, lete kazi.
Tena tulikuwa nisikize kiumakini babu.
Oh, nipo hapa kwa ajili yako.
Bwana nina nyumba naiuza.
Ndio.
Hiyo nyumba bwana, na yani mimi ninachokihitaji milioni 21 tu.
Milioni 21.
Milioni 21 tu. Bwana kama vipi wewe nifanyie mchongo? Najua mambo yako wewe, mimi siwezi nikafeli. Ndio maana hii kazi nikakukabidhi wewe.
Ah. Bwana Mlima. Mbona unichanganya mzee? Mimi najua huna nyumba, huna hata kiwanja. Wewe nyumba ni ya nani mzee?
Ah, bwana hiyo nyumba ni ya Maza, alafu Maza anaumwa.
Sasa ya Maza unauza wewe,
Maza anaumwa, alafu nataka niseti mazingira Maza apone.
familia wanajua au mwenyewe umeamua tu kufanya uamuzi?
Nasema niachie.
Nyanyuka sasa.
Niachie.
Wewe si mwanaume.
Mbona ungeinuka mwenyewe?
Nyanyuka.
Mbona ungeinuka mwenyewe?
Oh, shemeji. Shemeji, shemeji.
Hebu toa, nitamuua mimi huyu.
Shemeji, shemeji, mwache.
Nitamuua mimi huyu.
Shemeji, shemeji.
Sikia wewe.
Shemeji, shemeji, nisikilize shemeji.
Sikia. Unasikia wewe? Wewe mwanamke wewe.
Shemeji, hebu ingia ndani kwanza shemeji. Shemeji, ingia ndani.
Unasikia wewe mwanamke?
Ingia ndani.
Wewe mwanamke mjinga sana wewe mwanamke. Wewe mwanamke.
Mkoloni. Punguza hasira tafadhali, punguza hasira kwanza.
Unamjua lakini huyu mwanamke. Huyu mwanamke mbaya sana huyu. Na imani kama ingekuwepo soko la kuuza wanawake mimi mwanamke ningemuuza.
Mkoloni, usiseme hivyo. Hii ni mali safi mbona?
Mali safi. Kama mali safi chukua mwenyewe sasa.
Mkoloni, si ndio yako hilo baba.
Sikia, nimeshakwambia kama mali safi chukua mwenyewe. Huyu mwanamke mbaya sana huyu.
Mkoloni, hii ni mali yako. Kwa maana ishi nayo hivyo hivyo. Alafu mkoloni, mnatengeneza picha mbaya sana na nini mkoloni hiyo kugombana mbele ya mtoto namna hiyo. Lakini isiyo shida sana. Hebu fanya kuongea naye vizuri, kaa naye vizuri, mke wako ongee naye. Myamalize tu vizuri. Yaani ugomvi hauna faida yoyote, wala hata ukisema kwamba umpige, hakuna chochote kile utakachojenga au kufaidi, isipokuwa utazidi kuvunja ndoa yako.
Bana, hebu fanya hivyo. Wewe nisaidie tu kwa hilo. Ndio maana nikakuita wewe.
Hiyo nyumba milioni 21.
21 tu.
Uuze tu au vipi?
Yani wewe aminia tu.
Haitakuja kuleta kelele labda.
Tena hiyo nyumba haina shida. Yaani kama utapata watu waje aje, yani kama mtu aje tu na mkewe.
Au vipi?
Yaani kuanzia vyombo, nguo, kila kitu kimo.
Wewe mwanangu, wewe acha masiala bwana. Mtu aje na mke wake tu.
Na mke wake tu, kila kitu kipo.
Na nguo zake,
Nguo zimo, kila kitu, vyombo, yani kila kitu kipo.
size zake. Mimi hilo limeisha mzee.
Ndio.
Sema ngoja nifanye harakati, tafute mteja. Tena tafute tajiri. Nipate pate kidogo na mimi ugali. Si unajua kazi zangu hizi.
Wewe fanya hivyo.
Bila udalali hapa tuishi.
Yaani mimi ni milioni 21 tu.
Sasa hapo kwenye milioni 21 mzee, cha kwangu hebu nielekeze. Cha kwangu hapo.
I say, wewe hapo mimi naona kwanza tuuze.
Nataka tu wewe naijua hiyo. Hiyo naijua. Ngoja tupelekane mbali. Sasa sikia. Kama tunavyoendaga. Oi, tunajua asilimia 10 zangu pale tunakuachia.
Hilo bwana usiwaze. Hilo kuhusu swala hilo, wewe usiwaze kabisa.
Au sio? Oh, alright.
Oya, hii ni siku ngapi nakudai fedha yangu?
Lakini ndugu yangu taratibu sasa.
Taratibu nini?
Lakini mimi kitu ninapita hapa, nilikuwa napita zangu hapa, naendelea kwa mzee Juma hapa, nafuata nazi, nimetumwa hapo nyumbani. Ndio hivyo nikakuta kwenye hii hali.
Poa bana wewe, poa bana, haina noma wewe. Kama poa wewe, unasikia wewe mwanamke?
Lakini usifanye hivyo ndugu.
Sikia wewe. Unasikia mwanamke wewe? Toka sasa kama unajiweza, mbona kimbilia ndani sasa? Yaani unanikaba kabisa mbele ya mtoto hapa. Tabia gani hiyo? Alafu wewe mwanamke wewe. Wewe subiri sasa.
Oya sikia. Mimi uko sister ananipigia kelele. Mzigo tunauza hatuoni fedha. Sawa? Hapo sikia mwanangu, umenizungusha sana nimechoka.
Lakini ndugu yangu,
Oya, usitake nikufanye kitu kibaya. Umenisikia vizuri? Milioni 3 sio mchezo. Umenielewa vizuri? Mimi uko sister, nikikosa fedha yake ataenda kunifunga mimi.
lakini mbona hii swali nilikuwa mimi nitamaliza tu hizi.
Rahisi, utamaliza.
Haya. Ndugu yangu, Naomba unisaidie kitu hiki, kitu kimoja. Unaweza kana milioni 3 ukanisaidia hapo.
Oye, mbona mwanangu sikuelewi?
Ah, jamaa wewe nipige company tu hapo.
Ah,
Alafu si unajua tuna biashara.
sawa.
Wewe ukiniazima mimi hizo milioni 3 hizo kwenye biashara zetu, tutajua tunafanyaje hapo.
Au sio?
Eh.
Sasa hebu nielekeze tunafanyaje sasa? Milioni 3 maana keshi sina.
Babu, kwa hiyo wewe keshi hauna?
Keshi sina, lakini kwenye simu hela ipo.
Hela ipo. Oa Shangwe. Njoo, njoo.
Wewe sikia.
Njoo zunguka huku babu.
Hapa issue ni moja. Hela keshi hamna, unaona? Labda kuweka kwenye simu kama simu yako ina uwezekano tukuwekee.
Eh, tukutumie. Oa chap chap.
Oh, taja namba mwanangu nikukee.
07 6 58 78.
Eh. Ndio. Ndio.
Umeipata hiyo?
Okay, jina litakuja nani?
Shangwe Huseni.
Okay. Ah, hii hapo. Vipi umeiona?
Ah, nimeiona.
Umeiona?
Nimeiona.
Basi poa mwanangu.
Hamna noma.
Eh, poa.
Ndio wachage na makelele sasa mwanangu.
Mbona wawaje nitakuzima kichwa mwanangu.
Shangwe kama shangwe. Oa. Sasa ah, basi haina shida.
Oe, acha kelele mwanangu. Hiyo ni hela. Sasa tunafanyaje? Sikiliza. Hapo issue ni tukaende kwanza nyumba afu tuone tunafanyaje.
Yaani wala usiwaze kabisa.
Au vipi?
Yaani tukifanya tu protocol ya hiyo nyumba hiyo, mimi najua kuna nani, yaani najua watu wetu tukakosa kitu nje.
Sio unajua janja janja za town mzee.
Ah, mimi sinaga mambo hayo.
Mimi ni mtu mwingine kabisa. Au vipi?
Unanijua?
Poa poa.
Haina noma.
Fresh.
Poa.
Ameingiliwa na shetani na ile nyumba ya urithi ameiuza tena, nao ndugu zangu wote wame.
Unaona bwana, kwa eneo lenyewe lote ni hili na nilikwambia kwamba ni karibu.
Ni kubwa, nyumba ni kubwa, eneo kubwa safi.
Eh, iko vizuri bana. Ni kubwa. Gani? Unaanzia hapo mpaka kule kote kule.
Hata huku kote. Huko.
Kule kote huku huku.
Safi.
Eneo lile huku kote huku kote huku.
Nyumba ni kubwa, ni kule.
Eh, kote huko mpaka huku ukizunguka huko. Yaani hata ukisema uzunguke.
Ona mama ndo walobaki na wana nao wamekosa hekima, wala mnyanyasa mama yao. Oh, ulimwengu, ulimwengu bwana, ulimwengu unatabu sana, ulimwengu unatesa ya. Hey, mama alotegemea faraja toka kwa mwana, mwana ndo kageuka mbogo. Mama alotegemea faraja kutoka kwa wana, mwana ndo kageuka mbogo.